Haleluya. Majuma 70 ya Daniel.
The 7 weeks of Daniel.
Tunaanza sasa.
We are going to start.
Daniel ni nani?
Who's Daniel?
Daniel ni kijana wa Kiyahudi,
Daniel is a young man. Oh, he's a Hebrew.
kijana mdogo kabisa.
He's a very young man.
Akiwa na miaka 17 alimpata baba wa kiroho
While he was 17, he found a spiritual father
ambaye anaitwa Nabii Yeremia.
who was Prophet Jeremiah.
Yeremia alikuwa ni nabii wa Israeli na aliweza kuwatunza vijana wanne.
Jeremiah, he was a prophet in Israel. He was able to protect the four young men.
Naanza somo sasa kuhusu neema. Sikiliza sasa.
And now I'm starting about to teach about grace.
Vijana hao wanne, wa kwanza alikuwa Daniel, wa pili alikuwa Anania,
These four young men, the first was Daniel, or the second was Ananiah, the third was Mishael, and the fourth was Azariah.
wa tatu alikuwa Mishaeli na wa nne alikuwa Azaria, ambaye baadaye alikwenda kubadilishwa majina akawa Meshaki, Shadrach na Abednego.
And later on, they changed the name to Meshach, Shadrach, and Abednego.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa
Now,
mwaka wa 606
the year 606, the King Nebuchadnezzar,
Nebukadneza alikwenda Israeli,
he went to Israel.
akaipiga Israeli,
He defeated Israel.
akachukua Israeli mateka kwenda Babiloni.
He took the Israelites captive and took them to Babylon.
Na katikati ya watu waliochukuliwa mateka,
And among the people who were held captive, Daniel, Ananiah, Mishael, and Azariah, they were also among the captives.
Daniel, Anania, Mishael na Azaria walikuwa pale ndani. Kwa hiyo wakaenda kule Babeli
So they went to Babylon
kama mateka, slaves, kama watumwa.
as captives, as slaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaanza sasa.
I'm starting.
Sasa baadaye mwaka wa 597 Nebukadneza tena kwa mara ya pili akaenda Israeli, akapiga tena Israeli, akawachukua mateka watu wengine.
Now, later on, the year 975, King Nebuchadnezzar again, for the second time, he went to Israel. He defeated the Israelites. He took more people captive.
Mwaka wa 586
The year 586 before Christ, King Nebuchadnezzar again, he went for the final time.
kabla ya Yesu, Nebukadneza tena akaenda kwa mara ya mwisho, akaipiga Israeli, akabomoa hekalu
He defeated Israel. He destroyed the temple
ambalo lilijengwa na Mfalme Sulemani,
that was built by King Solomon.
akachukua vyombo vya sadaka vilivyokuwa ndani ya hekalu
He took all the things in the temple.
akaenda navyo kule Babeli.
He took them to Babylon.
Kwa hiyo Waisraeli wakajikuta wako utumwani Babeli.
So the Israelites, so they found themselves as slaves in Babylon.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wakiwa Babeli, na kwenda kifupi sasa.
Now, while they're in Babylon, I'm just going to be brief.
Wakiwa Babeli,
While they're in Babylon,
Daniel kwa sababu alifunzwa mambo ya Mungu tangia Israeli,
Daniel, because he was taught the things of God since he was in Israel,
kijana wa miaka 17.
this young man was 17 years old.
Mnasikia?
Do you hear that?
Kijana wa miaka 17 alitikisa Babeli yote.
He was 17 years old. He shook the whole of Babylon.
Alikuwa anapenda kuomba na alikuwa anasoma sana vitabu vya kinabii,
He loved to pray, and he used to read the books of prophets.
kwa sababu wakati huu Biblia ilikuwa bado.
At that time, the Bible did not exist.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa katika kusoma vitabu
Now, while he was reading the scriptures,
akaenda kusoma kitabu cha baba wake wa kiroho Nabii Yeremia.
he went and read the book of his spiritual father, Jeremiah.
Akagundua ndani ya kitabu cha Yeremia
He found out that in the book of Jeremiah,
Mungu amesema Waisraeli watarudi kwao baada ya majuma 70.
he found out that the Israelites were supposed to go back to Israel after the seven, is it 70 years?
Majuma 70, 70 weeks.
70 weeks.
70, 70.
Oh, 70 weeks.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kama ninyi hata historia hii ya Daniel hamjui jamani, ambayo watu Waislamu wanajua Yesu Kristo. Uhu. Hey, hey. Haleluya. Hey. Sasa alipokuwa anasoma kitabu cha Yeremia
Now, while he was reading the book of Jeremiah,
akagundua Mungu ameahidi baada ya majuma 70
He found out that God had promised after 70 weeks
Waisraeli watarudi kwao.
that the Israelites are supposed to go back to their country.
Ndipo akaingia kifungo cha siku 21.
That's when he entered the fasting of 21 days.
Ndio kile kifungo cha Daniel, 21 days.
That's the fast of Daniel, 21 days.
Haleluya.
Amen.
Na sisi wa Pentekoste tunapenda sana kufunga kifungo cha Daniel.
And us as Pentecost, we like to do the Daniel fast.
Lakini watu hawajuagi kifungo hicho ni cha nini.
But people do not know why they fast the 21 days.
Baada ya kugundua ahadi ya Mungu ni wao kukaa Babeli majuma 70.
After finding out the promises of God, they were supposed to be in Babylon only for 70 weeks.
Ndiyo reason ilimfanya ingie kwenye kifungo cha siku 21.
It's the reason why he entered the fasting for 21 days.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiwa anaomba kwamba Mungu atimize ahadi hiyo,
While he was praying that God should fulfill that promise,
ndipo malaika Gabrieli akatumwa na Mungu.
that's when Angel Gabriel was sent by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunataka tujue malaika Gabrieli alipotumwa kwa Daniel
We want to know that the angel Gabriel, when he was sent to Daniel to bring answers to him,
kumletea majibu, yalikuwa majibu ya namna gani?
what kind of answers did Gabriel bring?
Tutasoma hilo andiko alafu tutafafanua, tumalizie hapo.
We are going to read those scriptures and then we'll elaborate on it and we'll finish there.
Ndani hilo andiko malaika anaongelea kuhusu kipindi cha neema
And in that right scripture, the angel is talking about the time of grace
ambacho tuko nacho sasa hivi.
that we have right now.
Hallelujah. The grace period
Hallelujah. The period of grace.
imeongelewa pale.
It's been spoken here.
Mungu amefanya kitu cha kihistoria ndani ya majuma 70 pale kwa ajili yako.
God did something historic for the 70 weeks because of you.
Benjamin, just put Daniel 9:23 to 27, the second one. Tutaenda hiyo ya pili, turuke kwa sababu ya muda.
The book of Daniel chapter 9 verse 23.
Yes.
Nitasoma Kiswahili.
So for both who know English, go to the English. Swahili, go to the Swahili. Both they are there. Yes.
Put them both up.
Tuanze. Both, put both. Yes.
Nitasoma kwanza Kiswahili. I'm going to read in Swahili first.
Yes.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana.
Yes. Ndio.
Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Hallelujah.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Ndio. Ndio. Na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu, anaongelea kuhusu Yesu. Hapo ni miaka karibia 500 Yesu anaongelewa.
This is about 500 years before Christ.
Yes. Kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu, anaongelea kuhusu Yesu atakuja. Hallelujah. Let's go.
They are talking about the coming of Jesus.
Hallelujah. Yes.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7.
Majuma 7, 7 weeks.
Na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Naam, katika nyakati za tabu.
Ndiyo.
Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakataliwa mbali.
Baada ya majuma, after 62 weeks they will reject Jesus. Baada ya majuma 72 watamkataa Yesu. Tumeanza na majuma 7, alafu majuma 72, 62, hayo ni majuma 69. Let's go.
Masihi atakataliwa mbali, naye atakuwa hana kitu.
Ndiyo.
Na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo, ukiwa umekwisha kukusudiwa.
Mji. Ndiyo. 27.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Sikiliza. Atafanya agano thabiti muda wa juma moja. Tafsiri hiyo kwa Kiswahili kwanza.
He will confirm a covenant with many for 1 7.
So tuna majuma 7,
So we have 70 weeks.
tuna majuma 62,
We have 62 weeks.
au ni majuma 69.
No, those are 69 weeks.
Alafu tuna juma moja hili hapa.
And then we have just 1 week here.
Lakini anasema atafanya agano. Huyu ni mpinga Kristo, atafanya agano. Endelea dada Pamela. This is Antichrist. Endelea.
Na naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
La uharibifu.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenyewe kuharibu.
Sasa nataka usome kwa Kiingereza, toa Swahili yote tena 24 to 27.
We are
Tuelewe hapo. Ibada imeishia hapo, inaishia hapo ibada.
going to start from 24 in English.
Yes, to 27.
77 are decrees for your people and your holy city to finish transgression, to put an end to sin, to atone for wickedness, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy place. Know and understand this. From the time the word goes out to restore and rebuild Jerusalem until the anointed one, the ruler comes, there will be 70 sevens and 62 sevens. It will be rebuilt with streets and a trench, but in times of trouble. After the 62 sevens, the anointed one will be put to death and will have nothing. The people of the ruler who will come will destroy the city and the sanctuary. The end will come like a flood. War will continue until the end, and desolations have been decreed. He will confirm a covenant with many for 1 7. In the middle of the seven, he will put an end to sacrifice and offering. And at the temple, he will set up an abomination that causes desolation until the end that is decreed is poured out on him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigia jina la Adonai makofi.
Let's clap for the word of God.
Clap for Jesus. Sasa tumeona majuma 70.
We have seen 70 weeks.
Tunataka sasa tuyachambue hayo majuma 70.
Now we want to explain on the 70 weeks.
Alafu tuipate neema iko hapo.
So we will see the grace that's in it.
Danieli baada ya kugundua kwamba Waisraeli watarudi kwao baada ya majuma 70,
Daniel, after he found out the Israelites are supposed to go back after 70 weeks,
alikwenda kwenye maombi ya kumwomba Mungu atimize hiyo ahadi.
he went on prayer to ask God to fulfill the promise.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipokwenda kwenye maombi,
When he went to the prayers, God
Mungu akasikia.
heard.
Mungu aliposikia,
When God heard this,
Mungu hakumwonyesha tu
God did not just show him
kwamba Waisraeli watarudi.
that the Israelites are supposed to go back.
Mungu akampa picha ya dunia nzima.
God gave him the entire picture of the world.
Akampa kalenda siku ya mpinga Kristo.
He gave him the until the day of the Antichrist.
Kwa hiyo Mungu alimpa Danieli zaidi ya kile Danieli aliomba.
So God gave Daniel more than what he prayed for.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Danieli alipokuwa anaomba,
So when Daniel was praying,
malaika Gabriel akamwambia Danieli, maombi yako yamefika kwa Mungu
so the angel Gabriel told Daniel, so your answers have been heard by God.
na wewe unapendwa, lakini katika maombi yako kuna majuma 70 yameamriwa.
You are loved. But in your prayers, there are 70 weeks that have been they've been ordered.
Sasa yale majuma 70 malaika akaanza kuyafafanua,
So the 70 weeks, the angel starts explaining them and said this.
akasema hivi, katika majuma 70
Out of the 70 weeks,
kuna majuma 7.
there are 7 weeks.
Sasa ninaongea tu kwa sababu nahubiri, lakini ni kwamba majuma 70 ni lugha ya kinabii.
I'm just speaking because I'm teaching, but the 70 weeks is a language of prophecy.
One week ina siku ngapi?
How many weeks is 1 week?
How many days in the one week? 7 days.
There are 7 days in a week.
So one day is 1 year.
So one day is a year.
You understand? So if one day is 1 year, it means we do 7 times 7. Is how many years?
140.
We have 70 weeks, 70 weeks.
But we want to divide this in three. So the first group is 7 weeks according to the scripture. So 7 weeks, okay? 7 weeks is 1, 2, 3, 4, 5, 7. It's 5 weeks, okay? 7 weeks. But in one week, we have 7 days, okay? So in 7 days, one day is 1 year.
1 year.
So it's 7 times 7 is how many?
49 years.
49 years. Do you understand it?
Yes.
So according to the prophet's calculation, is not the same like the calculation we have as a human being. Eti siku ya kwanza, yani siku moja kwa Mungu ni mwaka mmoja.
So one day to God is equivalent to a year.
Kulingana na haya mahesabu.
According to the mathematics here.
Sasa haya mambo haya,
So these things here,
wa kanisa likijua haya mambo,
if the church knew these things, You will not play with salvation.
hautacheza na wokovu. Watu wanacheza na wokovu kwa sababu gani? Watu hawana neno la Mungu.
People are playing with salvation because they do not know the word of God.
Sasa mimi naongea kwa ujumla.
I'm talking as a whole.
Tunaenda sasa majuma 70.
There's 70 weeks.
Benja, go other side. Majuma 70.
70 weeks.
Majuma 7 ya kwanza.
The first 7 weeks.
Perfect, Dada Pamela. Oh, hallelujah. Clap, Dada Pamela. Safi sana. Perfect. Hallelujah. Majuma 7 ya kwanza ni majuma ya kwenda kujenga msingi wa hekalu ambalo lilibomolewa na Nebuchadnezzar.
The first 7 weeks Is the time to go build the temple that was destroyed by Nebuchadnezzar.
We don't preach this church, we teach.
We are teaching, we are not preaching right now.
Hallelujah.
Amen.
7 weeks.
These 7 weeks.
Majuma 7 ya kwanza yaliyoongelewa pale ni majuma ya kwenda kujenga msingi, sio hekalu, msingi wa hekalu ambalo lilibomolewa na mfalme Nebuchadnezzar.
The 7 weeks, the first 7 weeks that have been spoken here The first 7 weeks, they're supposed to go back and build the foundations of the temple that was destroyed.
Okay?
Amen.
So 7 minus 7 equal is how many?
Is 63.
So we have 63. Okay. 62 weeks.
The 62 weeks out of the 63.
Majuma 62
The 62 weeks
ni majuma ya kwenda kujenga hekalu na kujenga mji mzima Yerusalemu, na Yesu kuzaliwa, na Yesu kufa, na Yesu kufufuka, na Yesu kupaa.
The 62 weeks supposed to go build the temple, rebuild Jerusalem, and the coming of Jesus, the death of Jesus, and Jesus' resurrection.
Sikiliza hapa sasa.
Now listen to this.
Majuma 7 ya kujenga msingi.
7 weeks to build the foundation.
Majuma 72 ni ya kujenga nyumba ya Mungu na kutengeneza mji mzima wa Yerusalemu, na Yesu kufa na kufufuka na kupaa.
These 62 weeks is to build the temple, to rebuild Jerusalem, and the birth of Christ and the resurrection of Christ.
Alafu kuna baki juma moja
And then you are just left with 1 week
ili yafike mangapi?
in order to be 70.
70. Okay?
Amen.
Sasa kitu ambacho Waisraeli walifanya makosa.
What the Israelites made a mistake.
Sikiliza hii. Baada ya majuma 7 ya kwanza kuisha,
After the first 7 weeks were over,
Yesu akazaliwa.
Jesus was born.
Makosa waliofanya,
The mistake that they made.
Hapa ndo naongelea neema sasa. Sikiliza.
This I'm talking about grace right
Majuma 7, baada ya majuma 7 kuisha,
After the 7 weeks were over,
msingi wa hekalu umejengwa,
the foundation were built.
Tukaingia kwenye majuma 62.
Now we've entered into the 62 weeks.
Makosa walifanya, wakamkataa Yesu.
The big mistake they made, They denied Christ.
Yesu alipozaliwa, alizaliwa kwenye kipindi cha majuma 62, wao wakamkataa.
When Jesus was born, He was born within the 62 weeks, but they denied him.
Do you understand?
Mnaelewa?
Oh, Yesu Kristo. I wish people, the Pentecost people, they can, wanaweza kuelewa hili neno. Tafsiri ya Pamela.
Yeah, I wish the Pentecost would understand now. Tamani kwamba Pentecost wangeelewa hili neno.
Yesu alizaliwa kipindi cha yale majuma 62.
Jesus was born with those 62 weeks.
Hii kalenda ni kalenda ya Waisraeli, sio kalenda ya dunia nzima.
The calendar that we have, this is the Israelites' calendar. This is not the calendar of the world.
Mungu alikuwa adili na watu na mataifa mengine tofauti na Israeli.
That time God was not dealing with any other nation except the Israelites.
Alipozaliwa, Waisraeli wakamkataa Yesu.
When Jesus was born, the Israelites rejected him.
Walipomkataa,
When they rejected him,
yale majuma 62
the 62 weeks, when they were over,
yalipotimia, alafu ukiongeza na yale majuma 7,
and if you add the 7 weeks,
yanakuwa majuma 69.
This becomes 69 weeks.
Juma la mwisho
The last week
ni juma la mpinga Kristo.
is the week of the Antichrist.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili juma la mwisho ni juma la mpinga Kristo
The last week is the week of the Antichrist that will come to rule the world for 7 years.
ambaye atakuja kutawala dunia kwa muda wa miaka 7. Na kipindi hicho kanisa la Bwana litakuwa limenyakuliwa.
And at that time, the church of God will have been raptured.
Pigia Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa walipomkataa Yesu,
Now, when they rejected Jesus,
majuma 62 yakaisha.
The 62 weeks were over.
Angalia chenye Mungu alifanya hapa.
See what God did.
Sikiliza hii.
Listen to this.
Majuma 7 yameisha.
The 7 weeks are over.
Majuma 62 yameingia.
The 62 weeks have come.
Yesu amezaliwa Bethlehemu mwaka wa 3 kabla ya zero.
Jesus was born in Bethlehem 3 years before zero.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuwa, amebatizwa, ameanza injili kwao peke yao Israeli,
Now Jesus grew. He was baptized. He started preaching the gospel in Israel.
wakamkataa.
And they rejected him.
Walivyomkataa, Yesu alivyoona wamemkataa, akatani kwa mataifa.
When they rejected him, when Jesus saw that they rejected him, He was not rejected to the nations.
Ndio sisi sasa.
Now that's us.
Anasema alikuja kwa walio wake,
He says he came to those who are his.
mkataa,
But when they rejected him,
akawafanya wote waliompokea kuwa wana wa Mungu.
and they made all those who accepted him to be the children of God.
Kwa hiyo walipomkataa Yesu ndani ya majuma 62, sikiliza,
When they rejected Jesus in those 62 weeks,
ndipo mlango wa neema ukafunguliwa hapo. Mungu akasema basi, kwa sababu mmekataa, sitakuwa na damu juu, sitakuwa na alama juu ya Israeli. Ndipo Yesu akaja kwa mataifa.
When they refused him in those 62 weeks, that's when God says, okay, I did not come just for the Israelites, but to all the nations.
Sasa Yesu alipokufa, akafufuka,
So when Jesus died and he was risen again and he resurrected.
akapaa, yale majuma 72 62 yakaishia hapo.
So the 62 weeks ended there.
Lile juma la mpinga Kristo la mateso lilitakiwa lianze.
So the week of the Antichrist was supposed to start.
Mungu alipoona neema imeenda kwa mataifa,
When God saw that the grace went to the nations,
akalisimamisha hili juma.
God stopped that week of the Antichrist.
Pigie Bwana makofi.
Let's clap for the Lord.
Do you understand?
Ah, tumeelewa hapo?
Mungu akalisimamisha juma la mpinga Kristo ili kupisha neema ya Yesu kwa mataifa, mataifa nayo wapate mlango wa kuingia mbinguni.
So God stopped that week of the Antichrist so the nations can receive the grace, so they'll have a chance also to accept Christ.
Ndio maana kinaitwa ni kipindi cha neema.
That's why it's called the time of grace.
Kwa hiyo kalenda ya Israel
That's so the calendar of Israel, God stopped it so that he can release an opportunity
Mungu ameisimamisha ili kuachilia nafasi nafasi kwa mataifa ambayo sio Israel nao wapate injili.
for the nations. That's not just the Israelites. So they can also receive the gospel.
Ndio sisi.
That's us now.
Ndio maana anasema wote waliompokea aliwafanya kuwa wote, lakini ukweli ni kwamba Yesu alikuja kwa Israeli tu.
So the Bible says all those who accept him, he made them to be the children of God. But it was also just meant for the Israelites.
Ndio maana alipokwenda Samaria, alimwambia yule mwanamke, chakula cha mbwa siwezi kumpa nani?
So when he went to Samaria,
Chakula cha wana siwezi kumpa mbwa.
So what Jesus told the Samaritan woman, that the food of the children I cannot give it to the dogs.
Haleluya. Kwa hiyo majuma 70 haya
Hallelujah. So these 70 weeks, there are three categories.
kuna kategori tatu. Majuma ya kwanza yalipita
The first week passed to build the foundation of the temple.
kujenga msingi wa hekalu, yakaisha.
That was over.
Yakaanza juma la 8
So the eighth week started
mpaka juma la 62.
until the 62 week.
Yesu akaja hapo katikati, wakamkataa.
Then Jesus came there and they rejected him.
Walivyomkataa, Mungu akafungua mlango kwa mataifa ambayo sio Israeli, ndio mimi na wewe, Waganda, Warundi, wote wakaingizwa kwenye hiyo neema.
When they rejected him, so God opened the door for other nations. That's Rwandese, Burundi, and us all.
Sasa ili hiyo neema ifanye kazi, lile juma la mwisho
So for the grace to work, so the last week of the Antichrist
la mpinga Kristo ambalo nilihubiri hapa wiki 2 zimepita, Mungu akalizuia.
that I preached about 2 weeks ago, so God stopped that one last week.
Mungu akalizuia lile juma.
God stopped that week.
Kwa nini amelizuia?
Why did God stop it?
Amelistop.
God stopped it.
Amelistop kwa sababu Yesu alikwenda kwa mataifa na Mungu akasema basi kwa sababu amekukataa, ameachilia huo muda wote ili kusiwe na mtu mmoja huyu atakayepotea, ili wote waje. Wakishaingia ndipo wataachilia juma la mwisho. Lile juma la mwisho ndio juma la dhiki kuu.
So God stopped it so when Jesus went out to Samaria to all the nations, so everybody will have a chance to hear the gospel. And the last week will be the week of the Antichrist.
Sasa yani lile juma la mwisho ndio juma la dhiki kuu.
So the last week is going to be the
Dhiki kuu.
Great Tribulation.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua dhiki kuu?
Do you know what the Great Tribulation is?
Nilihubiri hapa.
I preached about it.
Sasa Mungu amelistop.
So God stopped it.
Kulingana na kalenda ya Israeli
According to the Israelite calendar, it would have started already.
lingekuwa limeanza, kwa sababu majuma 69 yameshapita, kumebaki moja tu.
Because the 62 weeks are over.
69.
The 69 weeks have already passed, so it's just 1 week that's remaining.
Lakini Mungu kwa sababu ya huruma
But because of his mercies
na upendo kwa wanadamu ambao sio wa Israeli pia,
and for the love that he had for human beings, not just the Israelites,
akasema basi kwa sababu wamekukataa,
he said, okay, because they have rejected you, go look for Emmanuel Tambwe.
kamtafute Emmanuel Tambwe, kamtafute Bia Mungu, ili na wenyewe wasipotei.
Go find Byamungu, so they may not be lost.
Sasa hicho kipindi ndio hichi cha neema tulicho nacho,
So the period that we are in is the period of grace.
na anytime kitaisha.
And anytime this grace will be over.
Oho, kitaisha anytime.
This grace will be over anytime.
Lazima utengeneze maisha yako.
You must fix your life.
Wenye kuoa hoeni.
So when you, the ones getting married, get married.
Mbinguni hakuna kuoa.
In heaven, there's no getting married.
Wenye kuolewa oleweni.
For those who are getting married, get married.
Mbinguni hakuna kuolewa.
Because in heaven, there's no weddings.
Hey, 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 hey. Yesu Kristo. Jesus Christ, we need your mercy.
Amen. We need
Changamka, changamka kijana.
getting active young men.
Very soon neema hii inapotea.
This grace will be over soon.
Hey, hey. Wewe unakataa wachumba, utazeekea kwenu, holewa. Yesu Kristo.
Please get married fast.
Unajua hawa mama ambao wameolewa na wababa wana, oh, ndoa ni ngumu, wenyewe wa divorce. Oh, maisha ya ndoa ni magumu. Wanakutisha, wanakutia woga, wenyewe hawatoki.
The women who are married, they constantly complain that marriage is not easy, but they're not leaving their husbands.
Maisha ya ndoa ni magumu. Ibada ikiisha kila mtu na mume wake.
Marriage life is hard, but when the day is over, they're all going back to their husband.
Na aanze kuambia madhaifu ya mume wake.
And they will not tell you the weaknesses of their husband.
Na kuna watu wanaishi wanapumulia mipira ndoa, lakini amekaa hapo mpaka dakika ya mwisho.
There are people who are going through difficult times, but they're not leaving their marriages.
Ndoa zingine ziko ICU lakini watu hawasemi.
Some marriages are in a very critical condition, place, but they're not saying.
ICU, sema ICU nakaa vizuri.
ICU.
Yes. Sasa wewe unakalia kalia wamesema sio mzuri, wewe bolewa. Mungu ndiye anabadilisha mtu. Mungu ni mwaminifu. Sisi wenyewe hapa, I'm very bad guy. Very bad. But God give me good women. Today I'm where I am. Acha woga.
Mungu amenipa mke mzuri, ndio maana tuko hapa leo. Siogope kuoa.
Mimi kama If acha niishie tu hapo sasa.
Now,
Haleluya. Hichi kipindi cha neema ni kipindi cha vyote. Unaoa, unaolewa, unazaa watoto wako, unajitunza maisha yako ya rohoni. Tunza kipindi cha neema.
This time of grace, you marry, get married, you protect your spiritual life.
Okay, soma kitabu cha mwisho kile ile the same same chapter. Verse 27, the same same chapter.
We're going to read the book of Daniel, I believe, chapter 9, verse 27.
Yes.
He will confirm a covenant with many for 1 7. In the middle of the seven, he will put an end.
Can you start at verse 26? Want to end it there? 26.
After 62 sevens, the anointed one will be put to death, and he will have nothing. The people of the ruler who will come will destroy the city and the sanctuary.
Yes.
The end will come like a flood. War will continue until the end, and desolations have been decreed.
Ndiyo. 26, 27.
He will confirm a covenant with many for 1 7. In the middle of the seven, he will put an end to sacrifice and offering. And at the temple he will set up an abomination that causes desolation, until the end that is decreed is poured out on him.
To Swahili 27.
26 and 27, 27 tasoma Kiswahili.
27 Swahili.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Sikiza. Atafanya agano thabiti kwa muda wa juma moja. The last week he will do a covenant. Ni nani huyo? This is Antichrist, Christ. Ni mpinga Kristo atafanya agano na dunia. Haleluya, niliwafunza.
This is the Antichrist who make a covenant with the people.
Dunia nzima itakuwa dini moja.
And the whole world will have one religion.
Watu watamwabudu yeye.
People will worship the Antichrist.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpinga Kristo akija, yani kutatokea vitu ambavyo havijawahi kutokea. Atakuwa mwanasiasa wa kipekee. Ndio hilo juma hilo ambalo Mungu amelizuia. Hey, let's go. Mpinga Kristo akija atafanya vitu ambavyo havijawahi kutokea, ndio hilo juma.
When the Antichrist comes, he will do things that we haven't seen before in this 1 7, in the seven, the last week.
Ndio hilo juma hilo.
This is the last week that we are talking about.
Vita vyote mnavyoviona Nigeria, sijui wapi, Kongo, vyote akianza tu kazi the same day, all vita vyote vitaisha.
All the wars that you see around the world in Nigeria and Congo, when the Antichrist starts work, the same day all the wars will be over.
Hakutakuwa vita tena.
There will not be wars anymore.
Yeye atatawala dunia nzima.
But he will reign in all the world.
Marais wote watakuwa chini yake.
All the presidents will be under him.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchumi utakuwa mzuri.
The economy will be good.
Mpinga Kristo atakuwa mzuri wa sura.
The Antichrist will be good looking.
Haleluya. Atakuwa afanya akiongea hivi kila mtu anamfuata.
When he speaks, everyone will want to listen to him.
Hayo mambo yote niliyoyaongelea yako ndani ya hili juma la mwisho.
All the things that we talk about is in this last week.
Sasa ili watu wasipotee,
In order for people not to be destroyed,
Mungu amelizuia. Sikiliza, amelistop
for people not to be lost, God has stopped this one week.
ili neema ya Yesu iliyokwenda kwa mataifa ifanye kazi na mataifa ambao pia sio wa Israeli waje.
So the grace of Christ that went to the nation, so be able to work to the nations, those who are not Israelites will also be able to receive the grace.
Mpaka tunavyoongea sasa hivi majuma 69 yameisha.
Until we are talking right now, the 69 weeks have passed.
Na Waisraeli mpaka leo hii hawamwamini Yesu.
And the Israelites until today, they do not believe in Jesus.
Ndio ile juma la mwisho.
That's the last week.
Endelea. Pale mbele nasemaje? Na baada ya
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
chukizo ishie hapo. Miaka 7 ya mpinga Kristo
The 7 weeks of Antichrist, when he starts reigning
akianza kutawala, miaka 3 na nusu itakuwa ya amani, nguvu, uchumi mzuri na kila kitu kwenda vizuri.
for 3.5 years, will be the years of peace and the economy and everything will go well.
Miaka mingine 3 ya mwisho kabla miaka 7 haijaisha,
The last 3.5 years before the end of the 7 years, that's when he will change.
hapo ndipo watabadilika. Hakuna mtu wa kuuza wala kununua bila kuwa na chapa ya mnyama.
There is no one who will be able to buy and sell without having the mark of the Antichrist.
Wakristo ambao watakuwa wamebaki wakati Yesu amekuja,
The Christians, those who remain when Jesus comes, these are fake Christians.
Wakristo feki wanafuata nabii na upako wa mchanga,
These are false prophets. And with sand miracles.
wanauziwa mafuta,
Those who sell oils,
Wanaambia ukipaka mafuta kwenye kitanda chako utapata watoto.
They tell them if you put oil on your bed, we'll get children.
Watu wanauziwa mchanga,
People who are sold sand, Salt.
chumvi. Mtu mzima mwenye akili unakwenda kununua chumvi, chumvi eti ni upako. Lini nguvu za Mungu zilikaa kwenye chumvi?
People go buy salt because it's anointing. So the power of God is in salt.
My brother, hata kama hujaokoka, my sister, what is your name, my sister?
Lois.
Lois. Hata kama even you don't born again, for example, how can someone can sell you sand, salt, that when you take this salt, go put in your food, after you eat, you will get twins?
Unawezaje mtu akakwambia we mtu mwenye akili kwamba unaweza kuchukua hii chumvi ukiweka kwenye chakula ukija utapata mapacha?
How? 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 How, my brother? Huh?
Inawezekanaje?
Wengine wanachukua mafuta,
Some people take oil.
wanauziwa mafuta.
They are selling oil.
Leo moja niwekea maji. Wengine wanauziwa maji.
Some people are selling water.
Lini nguvu za Mungu zilikaa kwenye maji?
When did the power of God dwell in water?
All this is rubbish, trash, trash.
Hivi vitu vyote hivi upuuzi, yani ni ujinga mtupu.
That's where God is taught the last week. People, they can understand the grace. People, they can change to avoid to go hell.
Ni muhimu watu wanaweza kubadilika kujielewa neema kusudi usifike huko.
Sasa nataka nikuulize, haya mahesabu ulikuwa unayajua?
I want to ask you, did you know about these the calculations that we are talking about here?
Calculation. 70 years, 70 weeks.
We are talking about 70 weeks.
69 weeks is already done.
The 69 weeks zimeisha tayari, wiki 69.
We just remain one the last week, the last week.
Kwa hiyo tumebakiza wiki moja tu ya mwisho.
This last week is for Antichrist.
Hii wiki ya mwisho, hii ni wiki ya mpinga Kristo.
So what God did,
Yesu Mungu alichofanya
he stopped this last week
ni aliishikilia hii wiki ya mwisho
to make sure everyone
kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kumpokea Yesu.
can get Jesus. Piga Bwana makofi, clap for Jesus.
Let's clap for Jesus.
Hallelujah. Amen. Kujeni tuombe, watu hawataki.
When I say let's pray, people don't want to pray.
Kujeni Jumapili asubuhi kuna mafundisho ya Biblia, watu hawataki.
If you tell them come Sunday morning for Bible studies, people don't want to come.
Lakini watu wakisikia kuna nabii amekuja, kuna mafuta ya upako, watu wanapanga laini. Najiuliza, hivi wanadamu, what is the problem?
When people hear that a prophet is coming, is selling well, everybody is early. I always ask, what is wrong with people?
Watu wanachukua renti, pesa za renti.
People are taking their rent money.
Watu wanachukua pesa za watoto, wamesema watoto waende college, wanapeleka kwa manabii.
People are using their children's school fees to take it to the prophets.
Sisi hatuishi kwa unabii, tunaishi kwa neno.
We do not live by the prophets, we live by the word of God.
Unabii upo, hatukatai Mungu anaongeaga, lakini wapo wanabii ambao ni wa kweli,
We believe there is prophets. We don't deny that God speaks. We have true prophets, but not just any.
sio hawa rubbish. Na watu wameuza, mwingine amechukua pesa ya mume wake, nilikuwa na kesi, pesa mume wake ya juu yote kwa nabii, mpaka leo anamsubiria nabii, nabii hajaonekana.
And somebody told me that they took the money from the husband to give to a prophet. Until today, they've not seen the prophet.
Haleluya! Mungu ni wa huruma.
God is a merciful God.
Akiamua kukuponya, Mungu hana haja hela yako ili uponywe kansa. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure.
God does not need your money to heal you. Jesus said, freely you received, free you give.
Mimi siwezi kukuambia tukuje hapa mbele umtolee Mungu pesa ndio utapona. Huo ni uhuni.
I cannot tell you to come here to give money so you be healed. That's not right.
Kutoa kupo kwa hiari yako.
There is giving, but out of your own free will.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tuna renti,
Because we have rent to pay.
tuna electric.
We have electricity to pay.
Mkristo mwenye akili anajua kabisa kanisa langu lina gharama.
A true Christian knows that church has bills to pay.
Unaja kuambia utoe,
Is there a need for you to be told to give?
unatoa, kwa sababu tuna gharama tunalipa hapa ndani.
You just give. Because of expenses that we need to take care of here.
Sasa hii iko connection namna na magonjwa yako.
What does it have to do with your sickness?
Na kama ingelikuwa kutoa ndio kupona, kuna mtu angekuwa na ugonjwa hapa?
If you are to give and you receive your healing, would anyone be sick here?
Yesu anaponya bure.
So Jesus heals freely.
Oh, hallelujah. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Yes.
Amen.
So ninapomalizia,
So as I finish,
watoto wa Mungu, haya ndio mafundisho nataka mpate.
children of God, these are the teaching that I want you to receive.
Protect your life.
Linda maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Dumu katika maombi.
Dwell in prayer.
Ukienda kwenye kanisa na unajua kanisa sio la kiroho,
If you go to a church, you know this is not a spiritual church.
quit.
Just stop going.
Makanisa ya kiroho kwa dunia hii hayaonekani.
There are no spiritual there are very few spiritual churches in this world.
Ndio maana kemea dhambi kwenye ile kanisa.
That's why I rebuke sin in this church.
Dhambi.
Sin.
Na Yesu anasema njia inayokwenda mbinguni ni nyembamba, wengi hawataingia.
Jesus says the road that goes to heaven is very narrow. Not many will go there.
Na haina connection na baraka zetu sisi. Principle ya kufanikiwa ni ufanye kazi kwa bidii. Pigie Bwana makofi.
And there's no connections of success. The only principle about success, work hard.
Fanya kazi kwa bidii, penda Mungu.
Work hard and love God.
Vinaenda hivyo, kiroho, kimwili.
It goes like that, spiritual and physical.
Ukifanikiwa huku, unamtolea Bwana sadaka ya shukrani.
If you succeed in one,
Bwana nakushukuru, nimepata kwa sababu yako. Bas.
you give God a thanksgiving offering. You tell him, thank you for what you've done for me.
Fanya kazi kwa bidii,
Work hard
ishi maisha ya Mungu.
and live a godly life.
Soma.
Read.
Kama uko hapa unataka kwenda shule, someni.
If you are here and you want to go to school, make sure you go to school.
Kuna kazi utapata tu ukifanya nini? Ukisoma.
There are jobs that you get only if you graduate.
Hawezi kwenda hospitali uambie mimi nataka niwe nitoka nasi, nitoka nini nasi. Alafu uambie ulisomea wapi? Rakashanta karabo. In the name of Jesus, the Holy Spirit, he came last night, he teach me all of mental school. So I'm here. Watasema huyu amechanganyikiwa, mpelekeni kwenye chumba. Hallelujah, haiwezi kuapply. Let's go translate hiyo.
There are some things that you cannot just go to work and say that the Holy Spirit spoke to me. Start speaking in tongues and you say, the Holy Spirit taught me last night. They'll take you to a mental institution.
Hallelujah.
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 Ndio maana Wakristo wengi ni masikini, sio kwa sababu huna Mungu. Kuna principle ya kimwili pia hautaki. Vinaenda vyote, Mungu kimwili, kazi, Roho Mtakatifu. Na nilikwambia shida hapo ni kubalance. Unakumbuka? They don't balance. Many Christians, they are poor because why? They rely to the God only. They speak in the tongues. Huh? They forget another principle that we will eat by what? Our Sweat.
sweat.
So go to school. Take your doctor. Huh? Take your PhD. Wherever you want to go, go. Go to the work. When you go there to the interview, yes, your name is, my name is Pastor Emmanuel Tambwe. Okay, I know you are pastor, don't worry. Your certificate, the Holy Spirit. Na nawapatia Biblia. This is my certificate. They can't understand me. I have to show where school I want. This is apply. So both. Lakini sasa hiyo kusoma. Pigia Bwana makofi.
Let's clap for the Lord. It's important that you go to school and study, but it's also important that you know the word of God.
Utakuta kanisa ni ndogo kwa macho ya watu,
You find the church is small only in our physical eyes, but spiritually, the church of 10 people, it can carry the whole city of Columbus.
lakini kiroho kanisa la watu 10 limebeba mji mzima wa Columbus. Member wa hilo kanisa 10 Wamesoma na wamejazwa na Roho.
The members of that little church, they've educated and they are filled with the Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Tukisema tuna harambee hapa kununua kanisa, Mama Betty mwenyewe anasema mimi nitanunua carpet nzima.
So if we say we're going to have fundraising here to buy a church, Mama Betty can stand up saying, I'll buy the entire church.
So ninapoongelea utakatifu,
When I speak about holiness,
simaanishi msifanye kazi.
I'm not talking about you not going to work.
Namaanisha kwa sababu utakatifu na kumcha Mungu ndio priority, na hayo mengine baadaye.
I'm talking about holiness and the fear of God is first and everything follows after that.
Kwa hiyo dhambi, watoto wa Mungu, kinachofanya watu wahangaike na wasimuone Bwana ni maisha machafu.
So sin, children of God, What makes people not to be able to see God and to live a difficult life because they do not fear God.
Dhambi ya kwanza kanisani, Dhambi ya kwanza,
First sin, church. The first sin is talking.
Usiite mshirika kwako umwambie kitu ambacho unajua ni uongo.
Do not call a member to your house and tell them something that you know is not true.
Na wewe funga mdomo.
You also should close your mouth.
Anayepitia shida sio wewe tu.
The one who's going through difficult time is not just you.
Hallelujah.
Hallelujah.
African Church, pi, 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 pi. Wamekualika, wamekuhusisha. Family matter is in your family. Leave people alone in the church. Maneno. Kitu kama kikuhusu. If oh, usiingilie.
If something that does not involve you, don't interfere in it.
Maneno pi, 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 pi.
People just talk a lot.
Wengi watakwenda motoni kwa dhambi hii ya maneno hii.
Most people go to hell because they cannot control their mouth.
Alafu tukiwa paka hao tunapendana, kanisa la upendo, lakini kanisa hapa katikati Monday to Friday too much gossip.
A church during the week, the people are gossiping a lot.
Usiende kwa mshirika wa kanisa kuteta mshirika mwingine wa kanisa, ni dhambi, inaua kanisa.
Don't go to anybody's house to speak about another member.
Umeambiwa useme,
Are you told to speak about it?
na kama utasema, sema sasa iwe ni kweli.
Talk what it's true.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe umekuja kwangu unaongea mambo ya Bia Mungu, naambia okay, tumuite Bia Mungu.
If you come to my house and you speak about Bia Mungu, I'll tell, let's call Bia Mungu.
Na ubaya wa maneno ni haya, anayekwambia anakuambiaga tu yale amesema yule, yani yeye amejibu wasemaji.
The person who tells you about the other person will only tell you what the other person said. They will not tell you how they responded.
I meet a sister Blah. What did she say? Hey, I can't say, it's very bad. What happened? Na unajua mwanadamu, people they want to hear. What happened last week? He came to my house. She came to my house. I didn't call him. He, herself. What happened? She say, you in your fiancé, you are not respected pastor. Huh? Anasema ala ambaye yeye amesikia. Sasa muulize, na wewe ulijibu nini? What did you answer? I don't answer anything. I just listen and laugh. Pumbavu, mwongo. Translate vizuri.
He says some people will go to the house, they'll speak about other people. But when you ask them, and what did you say? They say, no, I didn't say anything. I just smiled and laughed.
Ndio dhambi itatuangamiza sisi wa Afrika hiyo.
This is the sin that will destroy us as Africans.
Kama umeona mtu mwenzako ana makosa,
If you see somebody else who's has a mistake, just go on your knees and pray for them.
piga magoti muombee. Na ninyi watu ambao mkipata matatizo mnafungua midomo, ndio mnaharibu. If you are going through something, keep quiet. Huh? Because it's not yourself, even me, I'm going a lot of stuff. I can leave this church even today.
So even for you who are going through problems, please, you don't have to go tell everybody your problem.
Hey. If you can come
Learn to keep quiet.
to my house to say, Pastor, I want to help you. I say, Jesus, thank you so much. I can quit here, but because I'm serving the Lord, I will stay until the end. But I'm going here a lot. Hallelujah. So if you are going a problem, keep quiet.
Amen.
Don't talk to another member. Unaharibu maisha yako. You are destroying your life.
If you have problems, now kama una matatizo, hakikisha kwamba humwambii jirani yako.
My sister, if you are going to something, keep you quiet. Go to Jesus. Go to Jesus. Hallelujah. Alafu cha ajabu, hawa watu wote wanaongeaga, hawajagi kwa pastor.
Ukiwa na matatizo, hakikisha unapasuka mwenyewe.
Mimi sionagi mtu anakuja kwangu.
All these people just talk among each other, but they don't come to the pastor.
Pastor, I want to pray. No. Pi, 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 pi. Come to pastor. Pastor, what happened? I'm going this, this. I want to pray. Kneel down. We pray. And God is faithful.
You can go to a pastor and tell them, Pastor, I'm going through this and that. Please, let's pray about it.
Maneno
Words
yameharibu makanisa.
have destroyed churches.
Wamama, punguzeni PPPP.
Women, reduce all the talking.
Ni dhambi imeharibu, na watu wengi watakwenda jehanamu kwa sababu ya sema PPP. Gossip, PPP.
Say BBB. It's P P.
PPP, PIPI, PPP.
P, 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 P. Please make sure that you don't talk.
Kama kuna familia inapitia challenge na sio familia yako, leave it alone.
If there's a family that's going through challenges, make sure that you do not interfere.
Pray for them.
You pray for them.
Hilo ndio kanisa tumelikosa miaka hii.
That's the church that we don't have now.
Kwa hiyo kanisa kuna uchafu wa kila aina.
So there are many things that are going on in church.
Uchafu unaanza kwa mchungaji Mpaka mshirika wa mwisho.
These trashes in church starts from the pastor until the last member.
Nilikuwa naingia kanisa fulani mimi.
I used to go to a certain church.
Kanisa inaisha saa 7.
The church ends at 1.
Ikiisha tu, watu wanaingia kazini, gossip.
When the church is over,
Hapo hapo kanisani wanatoka saa 12.
people go to rooms and start gossiping. They're right there in church.
They go home 6.
They get home at, wanafika nyumbani saa 12.
Alafu anakuja kumalizia kwangu.
And they come to finish at my house.
Nyumba yangu ikapewa jina McDonald.
And my house was given a name, McDonald's.
Watoto wa Mungu, kanisa ni upendo.
Children of God, church is love.
Na ndio maana ninyi wasana nataka niwashauri.
That's why I want to encourage you.
Mimi sio mjinga.
I'm not stupid.
I'm very serious.
Niko makini sana.
Next week Thursday 20, 20, 25 I will be 45. December 25 is my birthday. Pigia Bwana makofi kwanza kwa
Christmas itakuwa na miaka 45.
45 years. So I'm not too much old, but I'm between there, but I'm not your kids. I'm not what I'm talking about. Ninyi wasichana mnaokataa wachumba, mtazekea kwenu. Hawa wachumba mnaowakataa, unasikia? Hawa wachumba mnaowakataa, ninyi vijana, nyinyi. Mnaambiwa hao ndoa ni ngumu, nataka niwashauri. Fanyeni harusi.
Please get married.
Anayebadilisha mtu ni Mungu.
The person who changed people is God.
Usiogope.
Don't be scared.
Unless kama ni Bwana amesema, siingilie hapo.
Unless God says,
Lakini ukifuata maneno, acha nikwambie, nataka niwaambieni ukweli, mimi kama Neema angefuata tabia zangu, huyu mama angeleft ndani ya siku 6.
If Neema followed what I was doing, my habits, she would not have been in this marriage.
Lakini mimi na Neema leo tuna miaka 20.
But Neema and I today have been in marriage for 20 years.
Kwenye ndoa. 20 years. But when you marry her, a very bad guy.
20 years.
Very bad.
Nilivyomuoa Neema mimi sikuwa mtu mzuri kabisa.
Very bad. Hata mimi kuwa mchungaji siamini.
Even I don't believe that I'm a pastor.
Why? Anayechange mtu ni Mungu.
Because the person who changes people is God.
Mchumba wako muombee, piga magoti, punguza mushene, utaona Mungu anabadilishaga mtu taratibu, na wabaya ndo anakuwa na ndoa nzuri.
Please pray for
Oho! Ehe! Ehe! Ya mwisho.
Last.
Ehe! Ehe! Mmekaa kimya. Ehe, you keep quiet. Ehe. Wale msiozania ndio watafika.
For those who don't expect are the ones who are going to get there.
Do you understand?
Amen.
Yesu anasema yule usiyezania huko ndio watafika. Hao mnaosema ni walevi, ni wazinzi, hao ndio Yesu anasema watafika. Sio mimi, ni Biblia.
Those who you don't expect are the ones who are going to get there.
Ninyi mnajifanya ni watakatifu, maperfect, onyo.
For those